Naam, ikiwa bado tunaendelea kuomboleza kwa masikitiko makubwa baada ya kumpoteza kiongozi wetu au rais mstaafu au rais wa zamani wa nchini Zimbabwe Robert Mugabe. Hope tunaelewa kabisa kama kwa siku ya jana tulimpoteza, ametangulia mbele za haki. Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa taarifa ama ametoa waraka ambao ni taarifa kwa vyombo vya habari akisisitiza tuendelee kuomboleza, na ametoa siku tatu za maombolezo ambazo siku tatu hizo zimeanzia jana na hii barua pia aliitoa jana. Inasema hivi: kutoka Ikulu Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ametangaza siku tatu za maombolezo ya kitaifa kufuatia kifo cha rais mstaafu na baba wa taifa la Zimbabwe ndugu Robert Gabriel Mugabe kilichotokea tarehe 6 Septemba 2019 nchini Singapore alipokuwa akipatiwa matibabu. Katika siku tatu za maombolezo zilizoanzia tarehe 6 Septemba 2019 hadi tarehe 8 Septemba 2019, bendera zitapepea nusu mlingoti. Mheshimiwa Magufuli pia ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC amemtumia salamu za rambirambi Rais wa Jamhuri ya Zimbabwe ambaye yuko madarakani kwa kipindi hiki Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa na familia ya Mzee Robert Gabriel Mugabe, wananchi wa Zimbabwe, wa Afrika na wote walioguswa na msiba huu. Sasa katika salamu hizo Mheshimiwa Rais Magufuli amesema kwamba nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha rais mstaafu na baba wa taifa la Zimbabwe Mzee Robert Gabriel Mugabe. Afrika imepoteza mmoja wa viongozi jasiri, shupavu, mwanamajumui wa Afrika, Pan-Africanist, na aliyekataa ukoloni kwa vitendo. Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Na vile vile Mheshimiwa Rais ameongeza kwa kusema kuwa hayati Robert Gabriel Mugabe aliipenda Tanzania, alijenga uhusiano na ushirikiano wa karibu kidugu na kirafiki na Tanzania tangu enzi za uongozi wa baba wa taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kwamba Afrika itamkumbuka kwa jinsi alivyoshirikiana na viongozi mbalimbali kupinga ukoloni na ukandamizaji wa haki za Waafrika. Hiyo ni barua au ni taarifa kwa vyombo vya habari kwamba mheshimiwa wa nchi yetu ama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa siku tatu za kuomboleza ikiwa imeanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8, na katika siku hiyo bendera zitapepea nusu mlingoti. Na ifahamike kwamba rais wetu pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, hivyo ni jukumu lake na yeye kupokea kwa masikitiko makubwa. Lakini si yeye tu, kufuatia kifo hiki bana cha rais huyu ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 95, wa viongozi wengi sana au marais wengi sana kutoka nchi mbalimbali wametoa salamu nyingi nyingi sana. Viongozi mbalimbali wa Afrika na ulimwenguni wameendelea kutuma risala za rambirambi kufuatia kifo cha rais huyo Mugabe ambaye amefariki akiwa na miaka 95 huko nchini Singapore. Salamu za rambirambi kutoka sehemu mbalimbali duniani zinaendelea kumiminika Zimbabwe kufuatia kifo hicho cha mwasisi na utawala na walio wengi katika taifa hili la kusini mwa Afrika ambaye ameaga dunia, unajua. So na ikumbuke kuwa Robert Mugabe ambaye aliongoza nchi yake katika vita vya ukombozi hadi alipopata uhuru mwaka 1980 ameaga dunia. Hivyo naendelea kusoma salamu za rambirambi na akianzia na huyu ambaye ni mrithi wake Rais Emmerson Mnangagwa. Rais Emmerson Mnangagwa ndo ambaye sasa hivi yuko madarakani na amesema kupitia ukurasa wake wa Twitter kwamba Mugabe ni mpiganaji wa Afrika aliyepigana sana kwa manufaa ya watu wake, na ameongoza kuwa na mchango wake katika historia ya bara la Afrika kamwe haiwezi kusahaulika. Lakini vile vile Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini amesema nchi yake inajiunga na Zimbabwe katika kuomboleza kifo cha mpiganaji ukombozi na mwanaharakati huyo wa umajumui wa Kiafrika dhidi ya ukoloni. Robert aliongoza kwa miaka 37 utawala wake wa mkomo wa chuma uliomalizika mwaka 2017 baada ya jeshi kumshinikiza kung'atuka madarakani. Lakini vile vile Ramaphosa ameongeza kuwa Kwa kusema kuwa chini ya uongozi wa Mugabe, Zimbabwe iliendelea kuimarisha mapambano ya kishujaa dhidi ya ukoloni, hali iliyochochea vita dhidi ya utawala wa kibaguzi nchini Afrika Kusini. Lakini msemaji wa wizara hiyo Geng Shuang amewaambia waandishi wa habari kuwa Mugabe alitetea kabisa uhuru wa nchi yake, alipinga uingiliaji wa kigeni na alihimiza urafiki na ushirikiano wa China na Zimbabwe. Akasema kwamba tunatoa pole zetu nyingi sana kufuatia kifo chake, pia tunatoa pole zetu kwa serikali ya Zimbabwe na raia wake na kwa familia ya Bwana Mugabe. Huyu ni rais wa huko, msemaji wa wizara ya nchini Kenya Geng Shuang. China ambayo ilikuwa ni miongoni vile vile mwa waungaji mkono wakuu wa Mugabe imesema hivyo kupitia wizara hiyo ya mambo ya nchi za nje kuwa Mugabe alikuwa naye vile vile alikuwa ni mwanaharakati katika ukombozi wa kitaifa na ni mwanasiasa pia. Lakini vile vile Rais Uhuru Kenyatta wa nchini Kenya naye ametuma risala ya pole kwa familia ya wanazimbabwe ambao Mugabe aliwahudumia kwa kujitolea kwa miaka mingi. Amemtaja Mugabe kama mzalendo wa nchi yake, mpiganaji wa uhuru na miongoni mwa wakereketo wa Afrika, mtu aliyekuwa na ujasiri ambaye hakuogopa kupigania kile alichokiamini. Rambirambi hizo pia zimetolewa kama alivyosema awali na Rais Pombe Magufuli kusema kwamba amesema bara la Afrika limepoteza mtu jasiri na kiongozi mkereketo wa Afrika aliongoza kwa kutoa mkono kwa kupinga ukoloni. Kiongozi wa chama cha upinzani Zimbabwe Nelson Chamisa pia ametuma salamu za pole kwenye ukurasa wake wa Twitter kwa kuandika kwamba huu ni wakati wa majonzi kwa familia ya marehemu Mugabe na kwa Zimbabwe, kwani wamempoteza mtu muhimu. E bana we. Kwa hivyo ndivyo salamu za rambirambi kutoka nchi tofauti tofauti, kutoka viongozi tofauti tofauti ambao walikuwa wakifahamu utendaji kazi wa Mugabe, kwa maana ni mtu ambaye kidogo, unajua unaposema miaka 95 ni mtu ambaye kidogo amekula chumvi nyingi, na wanasiasa wenzake wanamfahamu vizuri sana, hasa hayati rais wetu baba wa taifa, I mean Nyerere, naye pia alikuwa na ushirikiano mzuri pia na Mugabe. Ndio hivyo bana, kiongozi wetu ametutoka. Ni majonzi makubwa sana kwa nchi ya Zimbabwe kupoteza kiongozi mwanaharakati au alikuwa akipigania ukoloni kiasi hiki, na watu ndo hata alikuwa anawapenda sana, I mean baba yetu wa taifa. Lakini vile vile I mean katika uongozi wake, I mean huyu Mugabe kuna vitu ambavyo alikuwa havipendi. Kuna vitu ambavyo katika uongozi wake yani ni kama ilikuwa kama ni mambo 9 hivi alikuwa yani hayapendi, na huenda ulikuwa hauyajui kumhusu kiongozi. Kwanza alikuwa hapendi kushindwa. Alipokuwa kijana Mugabe alikuwa ni mkinifu sana, mzuri kabisa katika mchezo wa tennis kulingana na aliyekuwa mwalimu wake wa shule hiyo ya Katoliki. Inasemekana kwamba Mugabe alisoma katika shule ya Katoliki. Kwa vitu ambavyo alikuwa hapendi ni hapendi kushindwa. Lakini vile vile I mean alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa cricket. I mean, unaposema cricket unafahamu mchezo wa cricket. Na vile vile alikuwa cricket yalifanya watu wengi sana kuwa waungwana, inafanya watu kuwa wema. Hata mwenyewe hayati Mugabe alishawahi kusema kwamba miaka kadhaa baada ya Zimbabwe kujinyakulia uhuru, nataka kila mtu acheze cricket Zimbabwe, nataka nchi ya Zimbabwe iwe ya waungwana. Yeye kwa madai yake anasema mchezo wa cricket inafanya watu wawe waungwana. Lakini vile vile alikuwa anapenda mazoezi na vyakula vya kienyeji, unajua. Lakini alikuwa na alipata mtoto akiwa na miaka 73 kama haukuwahi kufahamu. I mean, Mugabe alipata mtoto akiwa na miaka 73 na ana watoto watatu, na mke wake wa pili Grace Marufu alikuwa karani wake. Mtoto wao watatu alizaliwa 1997, mwaka mmoja baada ya wao kufunga ndoa. Mwanawe wa kwanza alikufa kutokana na malaria akiwa na umri wa miaka 3, Mugabe alipokuwa mfungwa wa kisiasa wa serikali ya enzi hiyo ya Rhodesia. Lakini vile vile alikuwa anampenda sana Cliff Richard kuliko Bob Marley. Alishawahi kuzungumza hivyo, anampenda sana mwimbaji Jim Reeves, lakini vile vile na Cliff Richard kuliko Bob Marley. Kwa hiyo ni lifestyle yake. Na alikuwa ni mvaaji wa nguo maridadi. Alikuwa anapenda sana suti zilizokuwa zinautosha mwili wake sawa sawa na tai zinazofanana na kitambaa. Yaani alikuwa anavutiwa sana na uana mitindo.
Unajua, lakini vile vile alikuwa anamtazama sana Kwame Nkrumah kama kielelezo kwake. Unajua kila mtu huwa na role model wake. Kwa hiyo yeye marehemu alikuwa anamtazama sana au alikuwa anamfuatilia sana Kwame Nkrumah. Bwana Mugabe alipata azma ya kisiasa akiwa Ghana alipokuwa mwalimu, mahali alipokutana na mke wa kwanza wa Sally Hayfron. Aliporudi Zimbabwe aliwaambia wananchi jinsi Ghana inavyojichukulia uhuru na jinsi uhuru ni kitu kizuri. Unajua, so hayo ni mambo ambayo, lakini vile vile ni mtu mwenye shahada nyingi kama haukuwahi kufahamu. Na vile vile katika mahojiano mwaka 2013 Mugabe alisema kwamba niliwaambia pia kuhusu Kwame jinsi alivyojitolea na kuiongoza Ghana kupitia uhuru. Kwame aliwaambia wananchi wa Ghana kuwa Ghana haingekuwa nchi huru bila jitihada za kujitolea kwa kila mtu. Uhu, na kitu kingine cha tisa ni mtu ambaye mwenye shahada nyingi sana. Kwa ujumla Mugabe ana shahada kama 7 hivi. Digrii yake ya kwanza ni kutoka chuo kikuu cha Fort Hare Afrika Kusini. Alisomea shahada zake nyingine kupitia mtandao akiwa gerezani, na shahada hizo ni za elimu, sayansi, sheria na usimamizi pia. Kwa hiyo hizo zote ni vitu kuhusiana na rais huyu Mugabe. Huenda ulikuwa haumfahamu, umeanza tu kumfahamu akiwa madarakani, ndio hivyo amefariki akiwa na umri wa miaka 95 na ameongoza kwa kipindi cha miaka kama 37 hivi. Kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa pole zake, lakini vile vile ametoa taarifa hiyo kwamba katika kipindi cha maombolezo ya siku 3 bendera itapepea nusu mlingoti. Ikiwa bado tunaendelea kuomboleza hivyo, vile vile pia tutaendelea kujuzana kwa kila habari ambayo tutakayokuwa tunaipata. Lakini vile vile tusisahau kumwombea, tusisahau kuifariji familia hiyo na watu wote vile vile wa nchini Zimbabwe. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Sina la ziada, nikutakie wakati mwema.